Niliongea na baraza kikao kilichopita, nikazungumzia swala la kuongeza wanachama. Ukiangalia idadi ya wakina mama tulionao katika mkoa na idadi ya wanachama wa jumuiya ya wanawake kwa maana ya UWT havina uwiano, bado wanachama idadi yake ni ndogo, pamoja na kwamba sasa tumeshaanza kwenda kwa kasi kidogo, kwa sababu wanachama wa jumuiya ya UWT na vijana ni tofauti na wanachama wa wazazi. Wanachama wa UWT na vijana wanaanzia miaka 16. Tunakosaje hawa wanachama wasichana wadogo wadogo kwenye maeneo yetu ya vijiji? Tunakosaje? Makatibu wetu wa UWT wa matawi, makatibu wetu wa UWT wa kata, wale wasichana kuanzia miaka 16 kwenda mbele, tunawakosaje? Jumuiya ya UWT ni jeshi kubwa, ndio tunaowategemea. Tunawategemea kwa sababu kwanza nyinyi ni wengi, lakini pili nyinyi ndio jumuiya inayoandaa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi mnawaandaa miaka mitatu kabla, ana mwaka 16, 17, mwaka wa tatu 18 anaingia kwenye chama. Sasa nyinyi ni jiko. Nimefurahi sana niliona mwenyekiti mmepanda, naongeza sana wanachama, lakini bado kuna nafasi. Kazi ni nzuri sana inayofanyika kwa sasa ya kuongeza wanachama, lakini bado inaweza ikawa nzuri zaidi kama tutajipanga vizuri. Tukianza kwenye matawi, hawa wasichana hawa wanamaliza sekondari, wanamaliza sekondari wakiwa na miaka 16, na hakuna kata ambayo haina sekondari. Ongeza wanachama, lakini na kulipa ada kwa ajili ya kuimarisha jumuiya yetu. Lakini si jumuiya yenu tu, nikuombe mwenyekiti uwaambie viongozi, mambo ya uongozi yanabadilika, uongozi unabadilika. Ukadhani kwamba wewe uko kwenye UWT unasahau chama, na huko UWT utakosa, na huko UWT uko utakosa. Unakodhani kwamba wewe ndio imara ukasahau chama. Tunazungumzia uimarishaji wa Chama cha Mapinduzi. Hizi jumuiya hizi ni mikono ya Chama cha Mapinduzi. Huwezi kusema mimi ni mkono tu, mimi sio mtu wa mwili, mimi ni mkono tu. Basi hata huo mwili utakutoa kwenye mwili wake, alafu uone kama utakaa pale utasema wewe ni wa nani.
Tusipoliangalia hili, wewe ni mjumbe wa NEC, nadhani mliangalie kule kwa macho mawili kwamba itakuwa ni ile ile kazi tulikotoka. Yaani mwanachama amesajiliwa, lakini ule ulipaji wa ada ni mtihani. Najua leo utatupa neno ili tuweze kwenda sambamba na mahitaji. Ili uwe mwanachama hai, uitendee haki chama chako, ni lazima kulipia ada. Lakini ufanyikaji wa vikao, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika taarifa hii pia kuna ziara za viongozi ambazo ziara zilizofanyika na zikapelekea kupata ushindi wa kishindo. Lakini pia katika taarifa hii jinsi tulivyokuwa tunafanya kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na mpaka kufikia kuwapata wanawake hawa na wengine walioko nyumbani walioshinda, lakini na waliokipigia kura Chama cha Mapinduzi. Katika utekelezaji huu wa 2020 mpaka 25 tunayo leo ratiba ya madiwani kusoma taarifa zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na kazi ya kuwa na viongozi ambao wakipata nafasi hizo tunasahau kuwatathmini. Anakuwa ni kiongozi, anajua amepewa ile nafasi ni kama zawadi, hawajibiki kwenye maeneo yake, na wakati mwingine anawajibika lakini hatoi taarifa. Kwa hiyo tunashindwa kutambua kwamba kiongozi huyu, inapofika wakati mwingine ule wa kuwachuja wanapochukua nafasi hizi tena, mnakuwa kwenye vikao mnaulizana, na matokeo yake mnaweza mkampeleka mtu, kumbe yule yule aliyekuwa amekwenda kipindi kile hajaweza kuitumikia vizuri nafasi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji huu itakuwa ni